Bibi amchekelea, ongee vibaya, akapokea laana, ama sivyo? Si alilaaniwa? Ambaye alisema yeye mfalme, unaweza rukaruka namna gani hapo, nguo zinaanguka na wewe ni mfalme. Amen. Kidogo bibi beba laana. Amen. Because he inhabits the praises of his people. Yeye huwa pale katika sifa zake, na hakika neno lake ni e na amina, na neno lake ni roho na ni kweli. Amen. So wakati mwingine tunaweza beba hili neno rahisi, but neno lote ambalo limetoka katika kinywa cha Bwana, Bwana asifiwe, tujue hakika ni yeye na amina. If you look at John 6 verse 63, when I think of the word, inatuambia nini habari ya neno? Because sometimes hili neno tunaweza kuwa tukilichukulia rahisi, tunaweza kuwa tukilichukulia ni neno tu ama ni Biblia imeandikwa, but neno linatuambia nini katika John 3:63? There is that verse. What is it saying? John 6:63. I can see, brother, you're there in Swahili. Read for us.
Roho ndiyo iitayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Hebu soma tena.
Roho ndiyo iitayo uzima,
Roho ndiyo iitayo uzima, eh?
mwili haufai kitu.
Mwili haufai kitu. It is the spirit that quickens the flesh. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni nini? Roho ndiye iitayo uzima. Inarudi inatuambia nini? Mwili haufai kitu. Tunaambiwa nini mahali nataka tuingie?
Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Praise the name of the Lord. Maneno hayo niliyowaambia, ni Yesu alikuwa anaongea. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. So wewe waweza kuwa ukichukulia neno la Bwana rahisi, lakini tazama, anasema hilo neno bado ni roho. Amen. Bwana asifiwe. Na wewe utashinda ukisema roho njoo, na neno lenyewe Yesu anasema ni roho na anasema ni uzima. It is spirit and it is life. Amen. Soma kwa Kikuyu, Mkikuyu aelewe. 63.
Roho-rĩ, nĩguo wĩkanagĩra muoyo,
Ehe. Nĩguo wĩkanagĩra muoyo.
mwĩrĩ ndũrĩ ũguni. Ndeto icio ndanamũhe nĩcio roho na nĩcio muoyo.
Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ile neno imetoka kwa kinywa cha Mungu. Ndeto iria yugite kiugo. Biblia imesema in the beginning was what? The word. John first. Pale mwanzo neno alikuwa. Na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa nani? Mungu. Hapa Yesu anatuambia neno ni nini? Bwana asifiwe. Anatuambia nini? Ya kwamba the words that I speak, neno hayo ambayo nanena kwenu ni roho. So neno lote ambalo limetoka kwa Mungu ni roho. Bwana asifiwe. Pale John 1 tukaambiwa ya kwamba chochote ambacho kiko kupitia yule neno. Ule neno tunaambiwa ni roho. Yesu mwenyewe akatuambia yeye ndiyo njia. Akatuambia yeye ndiye nini? Uhai. Akatuambia yeye ndiyo nini? Ukweli. Pale tunaambiwa neno lilikuweko pale mwanzo, na chochote kilichokuwa hakikuweko, chote kilikuja kupitia neno. Neno ambaye tunaambiwa ni roho. Tukiangalia pale mwanzo tunaambiwa ya kwamba dunia ilikuwa haina any form. Dunia ilikuwa maji. Roho naye alikuwa juu ya nini? Aliposema na kuwe Bwana, maji ondoke na ardhi ibaki. Haleluya, ikatimia vile. That is not my message today. But nataka tuelewe jambo moja. Bwana asifiwe. Neno Ni roho. Amen. Na chochote ilichofanywa na vile Baba alikuwa akisema kuwe, kulikuwa kunatimia ile neno akitoa, Roho anatenda na anasimama. Siku ya leo tukapewa Roho msaidizi, nasi twahitajiwa kuingia katika neno ili tukaweza kupokea kutoka kwa Mungu Baba. Bwana asifiwe. Tueleweni hili neno, tusilichukulie mzaha. Amen. Bwana asifiwe. Hili neno tusilichukulie mzaha. Kumbuka bado tunaambiwa out of our bellies shall flow rivers of living water. Wacheni tuongee neno, nena lile neno, kiri lile neno, nayo uhai utakuwa ukipatikana. Bwana asifiwe. Afueni itakuwa ikipatikana, amani itakuwa ikipatikana, uponyaji utakuwa ukipatikana, ushindi utakuwa ukiupata kupitia lile neno, maana ni roho na ni uhai. It is spirit and it is life. Ni roho na ni muoyo. Kiugo giki wahota kuona tarĩ ũndũ mũnini mũno rĩrĩa ũrakiuga. Bwana asifiwe. Wakati unakiri mimi naishi sifi ili nikanene matendo ya Bwana katika ulimwengu anayeishi. I'm living and not dying. Na saa hiyo watu wanaona kweli, wanajua ni kwenda unaenda. I am living and not dying to declare the works of the Lord in the land of the living. Bwana asifiwe. So ni neno, mimi nilikuwa nasema hili neno wacheni tufurahie wakati ambapo tumekuja mbele ya Bwana, na nilikuwa nawakumbusha ya kwamba amesema katika sifa pale yeye yupo, na kwa hivyo katika sifa kweli yeye yupo, maana amenena na hilo neno ni roho. Amen. Bwana asifiwe. So wakati ambapo tunasifu tuelewe ni nini tunafanya. Haleluya. Tuingia katika Wakorintho wa pili chapter 4 kidogo tu, just speak a few words, share a few words, tuwekane nguvu with a few words, na najua Bwana atatubariki. Chapter 4, 2 Corinthians 4. For we preach not ourselves, but Christ Jesus the Lord, and ourselves your servants for Jesus' sake. Bwana asifiwe. Uko pale Peter, anzia 5. 4 verse 5.
Nĩ gũkorwo ti ũhoro witũ ithuĩ ene tũhunjagia, no nĩ ũhoro wa Kristo Jesu atĩ nĩwe Mwathani, na atĩ ithuĩ-rĩ, ngombo cianyu nĩ ũndũ wa Jesu. Sorry, na atĩ ithuĩ tũrĩ ngombo cianyu nĩ ũndũ wa Jesu, tondũ Ngai ũrĩa woigire atĩ ũtheri nĩ ware umĩte nduma-inĩ, nĩwe warire ngoro-inĩ citũ nĩgetha tuonanagie ũtheri wa kũmenyithia andũ riri wa Ngai, o riri ũcio wonekete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo.
Bwana asifiwe. Soma hapo kwa Kiswahili. 2 Corinthians chapter 4 verse 5.
Kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo tuko hapa. Siku ya leo ambapo tunaongea lile neno. Siku ya leo ambayo tuna share zile neno. Hatuhubiri, hatujihubiri sisi wenyewe. Bwana asifiwe. So it's got nothing to do with a human being. It's got nothing to do with you or me. Tunahubiri nani? Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
So wacheni iwe ni Yesu tunayemuongea kumuhusu. Wacheni tukitoka hapa tuwe ni Yesu ambaye tunatoka hapa naye siku ya leo. Bwana asifiwe. Wacheni iwe ni Yesu ambaye tunamshika na tunamchukua tukienenda nyumbani. Praise the name of the Lord. Kwa maana tazama hapa anasema nini? Anawaandikia Wakorintho, anawaambia hatujihubiri wenyewe. Paul alikuwa ukataa kuinuliwa. Paul ilifika mahali wakashtuka kwa kuona kile amefanya. Wengine wakaanza kumuinamia. Yeye mwenyewe akapasua nguo zake na akamwambia no, sio Paul, haihusu Paulo. Bwana asifiwe. Haleluya. Akakataa hilo jambo. Na ndio unamuona Paul mtumishi wa Mungu akinyenyekea na kusema sio kuhusu mimi Paulo, sio kuhusu sisi ambayo tunahubiri. Haleluya. Sio kuhusu ambaye mnenaji tu ni kunena, ananena kile ambacho kinatoka kwa yeye. Amen. Bwana asifiwe.
Hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana. Amen. So leo tuende tukijua ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Sio mtu. Bwana asifiwe. Sio kuhusu mtu. For we preach not ourselves but Christ, Jesus the Lord. Amen. Bwana asifiwe. Tukitoka ndani ya nyumba, wacheni tutoke tumebeba Kristo. Uso wangu usiwe ndio unakumbuka. Sauti yangu isiwe ndio unakumbuka. Yale mimi nimefanya ama sijafanya isiwe ndio the most jambo ile unaweka juu. Amen. Because tumekuja hapa tupatane. Tuende nyumbani tumembeba yeye Kristo. Tuende nyumbani tumegeuka na tumepokea kile yeye alitaka tushike. Amen. Because at the end of the day, hivyo ndivyo alitaka na hiyo ndio maana alienda msalabani. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ndio maana ananena hapa na kusema hatujihubiri wenyewe, bali twahubiri nani? Kristo akiwa Bwana, the Lord. Bwana asifiwe. Na ya kwamba sisi tu ni watumishi, vyombo vya kazi, vyombo ambavyo vinangoja kesho vijazwe tena vije viseme ama vimwage kile vimejazwa na Bwana. Halo? Bwana asifiwe. So the idea is ni tuwe tukituma na kuchukua kutoka kwa Mungu Baba. Hatari ile iko kubwa siku ya leo. What we look at is the man. Kile sisi huangalia ni mtu. Na kile tumeconcentrate nacho zaidi. Niongeze tu kidogo hapo. Haleluya. Ucio na anointing, ni anointed muno ucio. Huyo ana mafuta. Halo? Nani amekwambia wewe huna mafuta? Haleluya. Bwana asifiwe. Nani amekwambia wewe huna mafuta? Wewe ambaye umepokea Kristo Yesu, wewe ambaye umepokea Roho Mtakatifu, alisema nini? Just believe. Na once ukiamini kile chote Yesu alitupokeza msalabani ni chako wewe. There is no special person. Bwana asifiwe. Yes, amesema there are some for special use, some for ordinary use. But concentration sio ya mtu. Concentration ni kwa Yesu ambaye ni Bwana. Amen. Bwana asifiwe. Tumtazamie Yesu. Na tumepotea wengi kwa kukimbia up and down tukitafuta a person, moto, mtumishi, mtu. Haleluya. Na hii ndio Paul alikuwa anakataa. Nasi siku ya leo tueleweni vile Bwana ananena nasi. Praise the name of the Lord. Haleluya. Kwa sababu anasema nini? Kwa kuwa Mungu alisema. Umesoma 6.
Na sisi wenyewe kwa kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu. Kwa kuwa Mungu aliyesema, nuru itaangaa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo.
Bwana asifiwe. For God who commanded the light to shine out of darkness has shined in our hearts to give the light of the knowledge of the glory of God in the face of Jesus Christ. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nani? Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani, yeye huyo aliyesema hivyo ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu. Amen. So anasema si yeye, ni huyo nuru anang'aa kutoka kwa mioyo yao. Wakienda wakihubiri, ni nuru anang'aa. It's got nothing to do with a human being. Amen. Bwana asifiwe. Ni nuru anaenda aking'aa kutoka kwa mioyo. So hata na wewe siku ya leo ukijiachilia kwake, yeye nuru ang'ae kutoka kwako, pia utaweza kwenda kung'aa mahali pengine na mwingine ataona Yesu kupitia wewe. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. So this is what God is Kwa giza, giza iondoke, nuru ing'ae. Na yeye ndio anang'aa ndani yako, ndio anang'aa ndani yangu. Bwana asifiwe. I've got nothing to do with it. Bwana asifiwe. Hamna mtu wako naye, hakuna ule alizaliwa ikaambiwa amezaliwa na ametoka ameng'aa nayo. He said those who believe. Ni kuamini. Amen. So wana wa Bwana, wacheni tuanze kuelewa. Paul anasema no, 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 it's got nothing to do with us. For God who commanded the light to shine out of darkness has shined in our hearts. Sijui kama leo anang'aa ndani ya moyo wako. Mwathani agocwo. Ndiũĩ kae muoyo inasema nini na Kikuyu? Namba 6. 4:6. Bwana asifiwe. Kwa kuwa Mungu alisema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu. So si kitu ingine, si mtu mwingine, si jambo lingine, yeye ndiye anang'aa. Umefika pale? Soma soma wanansi, sema haraka wanansi kabla apate.
Tondũ Ngai ũrĩa woigire atĩ ũtheri nĩware umĩte nduma-inĩ,
Ũtheri ware umĩte nduma-inĩ
nĩwe warire ngoro-inĩ citũ nĩgetha tuonanagie ũtheri wa kũmenyithia andũ,
nĩwe warire ngoro-inĩ citũ nĩgetha tuonanagie kĩ?
ũtheri wa kũmenyithia andũ riri wa Ngai,
Tuonanagie ũtheri wa kũmenyithia andũ riri wa Ngai.
o riri ũcio wonekete ũthiũ-inĩ wa Jesũ Kristo.
Haleluya. Bwana asifiwe. Tunashika. Thoma kahora na mic.
Tondũ Ngai ũrĩa woigire atĩ ũtheri nĩ ware umĩte nduma-inĩ,
Ũtheri ware umĩte nduma-inĩ
nĩwe warire ngoro-inĩ citũ, ngoro-inĩ citũ, ngoro-inĩ citũ,
nĩwe warĩte kũ? Nĩwe wĩ kũ? Nĩwe warĩte kuo. Amen. Atĩa?
nĩgetha tuonanagie ũtheri wa kũmenyithia andũ
Nĩgetha tuonanagie ũtheri wa kũmenyithia andũ riri wa Ngai.
riri wa Ngai.
Wewe warĩte ũtheri wa kũmenyithia andũ riri wa Ngai. Ama tuko kama vile tuko naambiwa hapa asubuhi. Bwana asifiwe. Nini inatoka ndani yako? Mahali wewe ushinda, mahali unakaa. Unajua nimeona wengi hata tukianza kuwa ni kama tunatumiwa na Mungu kidogo, we tend to get lifted up. Hata utataka watu waone. Kama mimi nikitokea huko na dhioma huko kwa masoko, hey, hararababa. Kwa soko. Why? So that I teach these people, they see me. Amen. Bwana asifiwe. And you know it's not about that. Ona nyone ũgĩtinda ũkĩgũithio nĩ roho na ũtinde ũkĩũrũgangio nĩ roho tuone. You see, if hakuna jambo itakuwa ya kuingia ndani ya huyo mwingine, it's all useless, isn't it? Because Mungu hatashuka akuprove wewe. Bwana asifiwe. Mungu hatashuka aniprove mimi vile mimi nikijaribu kusema na kuoneshana. No, kile alitayarisha hiyo peke yake ndio yeye atakuja approve. Amen. Ile yeye alitayarisha, ile yeye alinena, hiyo peke yake ndio itasimama. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Maana yeye ndiye aliamuru mwangaza ung'ae gizani. Aliyeng'aa mioyoni, yeye ndiye ameng'aa mioyoni mwetu. Atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu. Hallelujah. Atupe nini? The light of the knowledge. Na Gĩkũyũ rauga atĩ hau nuru ya
Tondũ Ngai ũrĩa woigire atĩ ũtheri nĩ ware umĩte nduma-inĩ, nĩwe warire ngoro-inĩ citũ, nĩgetha tuonanagie ũtheri wa kũmenyithia andũ riri wa Ngai.
Yes. Yes. Nĩgetha tuonanagie kĩ?
Nĩgetha tuonanagie ũtheri wa kũmenyithia andũ riri wa Ngai, o riri ũcio wonekete ũthiũ-inĩ wa Jesũ Kristo.
Wa kũmenyithia andũ riri wa Ngai. O ũcio wonekete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Haleluya. Si kwa mtu. Wewe hiyo iwe ikionekana ile ambaye atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu. Nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu. I don't know.
Whether ni possible tuweze kusimama kama vile Paul anaongea siku ya leo. Bwana asifiwe. Haleluya. Sababu anasema kwa kuwa Mungu alisema nuru toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu. Kwa hivyo unaweza kuwa na jambo ambalo badala ya kuwa kuna nuru ndani yako kuna giza. Na usipokuwa umeelimika hautaweza kupatia watu kile kinachofaa. Lakini yeye anasema kupitia huyo amepata nuru ndani yake, na ile nuru imewaka ndani yake, ameweza kupokeza wengine. Elimu ya utukufu wa Mungu akaweza kupokeza wengine. Elimu ya utukufu wa Mungu si jambo ambalo linakuja tu hivi hivi. Si wengi saa ingine tunakuanga na ufunuo mwingine ambao wa kutisha, but wale ambaye tumeshakubalisha ang'ae ndani yetu, unakuanga saa ingine unaufunua aina mwingine, utaenda kuambia mtu akwambia what, hapo umesema nini? Bwana asifiwe. Haleluya. Because tumemkubalisha yeye ang'ae, kwa kuwa Mungu alisema nuru itang'aa toka gizani. Yeye ndiye ang'ae ndani ya mioyo yetu, ili tukaweza nasi kuenenda tukigawia wengine. Tunaweza kwenda tukiwa na nuru ya elimu ya utukufu. Unajua kuna mtu anaweza akakupatia word, the word itself, hata vile ameinterpret, it's not what it's saying. So bado wewe unaweka ule mtu giza, hakuna nuru unampokeza. Bwana asifiwe. Hakuna nuru ule mtu anapata, hakuna jambo lolote ule mtu anavuna kutoka kwako. Oh, praise the name of the Lord. Neno inaendelea na kutuambia nini?
Tondũ Ngai ũrĩa woigire, sorry. No rĩrĩ, kĩgĩna kĩu kĩ bata ũguo-rĩ, tũtũire nakĩo taarĩ nyũngũ ya rĩũmba tũgĩkuĩte nayo, nĩgetha kũmenyeke atĩ ũhoti wakĩo ũrĩa mũnene ũguo ũkĩrĩrĩirie umaga kũrĩ Ngai, ndumaga kũrĩ ithuĩ.
Aya. Ndumaga kũrĩ ithuĩ.
No, sir.
Twĩ ndungata ũguo, twĩ ndungata. Hello? Soma na Kiswahili.
Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo.
Tuna hazina hii katika vyombo vya udongo. Hivi vyombo ni udongo. Tĩri nĩ gĩthĩ rũkũngũ, githĩ tiguo? Haleluya. Katika hii vyombo ĩno ĩrĩ tĩri nĩ gĩthĩ rũkũngũ. Mwathani agĩkĩra ũndũ ũcio. Hebu sema tena. Lakini
Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo,
katika vyombo vya udongo,
ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu,
ili adhama kuu ya uweza iwe ya Mungu, sio yako.
wala si kutoka kwetu.
That the excellency of the power may be of God. The excellency of the power. Gũkinyanĩra gwa hinya ũrĩa ũkinyanĩru ũcio. Haleluya. Isiwe ni wewe. Na ndio maana hii aliweka kwa hii vyombo ya hii ya udongo ambaye si ya kudumu, inafika siku moja inafika mwisho. So that ukikaa unakumbukaga haya ndĩrĩ o mũndũ, ona akorwo nĩ ndĩrarũgama ngaingata ngoma igathiĩ, ngacoka ngaririkana ndĩrĩ o mũndũ, tĩri thegere rũkũngũ, nothing special about me. Amen. Bwana asifiwe. And that is the weakness we have as human beings. Na ndio unaona tuna mashindano na kujaribu kujiprove because tuna weakness ya utu ya kutaka kuwa ni mimi. I, me the person, anointed one, the great one. Bwana asifiwe. Na tazama wale walikuweko wa zamani. If you look at them, walikuwa hakika unyenyekea na wanaondoka mbali. Elijah could do many things, but ilikuwa inafika mahali pia anakimbia na anajificha. Akiinukiwa na malkia na huko anaenda anajificha. Mpaka Mungu anamkuta kule amejificha. Wewe ni nini umejificha? Amen. Bwana asifiwe. Because udhaifu wa utu wa umwili ilikuwa ufika, kiuoga kinampata. Amen.
Yale yalikuwa yakitimilika kupitia yeye Elijah, haikuwa ya Elijah, ilikuwa ya kutoka kwake Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo hata sasa tunaambiwa ya kwamba but we have treasure. This treasure, which treasure? Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. The God who commanded light to shine out of darkness has shined in our hearts to give us the light of the knowledge of the glory of God. Ameshine ndani yetu, ameweka ndani yetu huo mwangaza. Haleluya. Ameingia ndani yetu, akatupatia elimu ya utukufu wa Mungu ndani yetu. Kile tumepewa, kile ambacho sisi nasi tutaenda kugawia wengine, amekiweka ndani yetu. Lakini amekiweka wapi? Kwa mwili huu ambao ni udongo, mwili ambao ni wa kuisha, mwili ambao ni mdhaifu, mwili ambao saa ingine huugua. Amen. Haleluya. Na imagine wewe mwenyewe ndio unaambia mtu pona, saa ingine unajipata hata wewe unaugua, na huyo mtu anakuambia ah, nimepona. Haleluya. But hii ndio tuweze kukumbuka nini? Si sisi. Amen. Sio sisi, ni yeye. Amen. Na ndiye akasema aliweka kwa huu mwili mdhaifu. So wakati ambapo tunatembea duniani, tutembee tukijua hata kama anatenda, hata kama nimemkubali, at the end of the day it's about him. Tunafunuliwa nini? Kwa sababu nani anasema Paul, tunahubiri si kuhusu sisi, lakini kuhusu Kristo Mwokozi. Bwana asifiwe. Nasi tukiwa nini? Vijakazi vyake. Amen. Bwana asifiwe. Vijakazi. Lakini hata kama vijakazi, kuna jambo ameweka ndani yako. Bwana asifiwe. Na ni vema ujielewe na ujue hivyo. There is something in you that is not of you. Na ana expect uanze sasa kuenda ukielewa na ukifahamu na ukiwa na huo ufunuo, na ukishapata ule ufunuo na wewe akishakuja akushike na akusimamishe, ukishaanza kutembea katika ile nguvu na katika ile roho wake na katika ile power yake, sio wewe. Amen. Sio wewe. Isije ikawa ni wewe. Usije ukajipiga kifua, usije ukaona ni kuhusu wewe, ni kuhusu yeye. Na ndio hata kama mtu akapona, hata kama mtu akatendewa, at the end of the day, hata kama atatoa ushuhuda, wacheni utukufu na kumrudia Bwana. Amen. Hata kama mtu akasema nimepona, mwambie oh, thank you. All the glory and honor belongs to. Amen. Because anasema aliweka in this treasure, but we have this treasure in earthen vessels. In here, this earthen vessels zimeitwa nini?
Vyombo vya udongo.
Vyombo vya udongo. Na anaendelea na kusema nini? Ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu. Adhama kuu ya uweza iwe ya Mungu. And let me tell you, children of God, the moment tutaelewa kumwachilia Mungu aitwe Mungu, tutaanza kuona mambo makubwa yakitendeka kwa maisha yetu. Bwana asifiwe. The moment utawacha Mungu aitwe Mungu, the moment utawacha kuwa na kaundu ka hanini ũguo wonekane kana ũiguĩke, Bwana ataanza kutenda kwa njia ya ajabu. Bwana asifiwe. Hallelujah. And that's why Paul alikuwa akisema, na tazama ni mengi mengi Paul alifanya. Hii New Testament karibu yote, most of it ni Paul ameandika, si ndio? Bwana asifiwe. Hallelujah. Tazama, alielewa. Paul alikuwa one of wale walikuwa wamesoma. Ni arĩa tũngiuga nĩ mathiĩte twĩtaga thukuru ya cukuru ya religious ĩtagwo atĩa? Eh?
Theology.
Inaitagwo?
Theology. Theology.
Oh, theolo. Okay, hiyo theology. Amen. Yeye alikuwa amesoma, alikuwa ameandika, alikuwa si mjinga. Hata alipokuwa akienda kufuata Kristo akiwa Saul, ni kwa sababu ya vile alikuwa ashasoma Torati na alikuwa ameijua. Alikuwa part of those wale waandishi pamoja na wale ambao walikuwa wamesoma hii jambo na ilikuwa imewashika, iko ndani yao, wameamini kweli. Kwa hivyo akifukuza Kristo, alikuwa anafukuza maana kile walikuwa wamesomeshwa Mshtua. Kosa alimuuliza, Lord, who are you? Alipomuuliza, why do you persecute me? Akamuuliza, ni nani wewe Bwana? Ndio hapa aliposhika ukweli. Yeye akaenda na ukweli. Na akaelewa it's got nothing to do with Paul. Amen? Akaelewa hakuna mahali Paul anaingilia. Utukufu wote unatoka wapi? Mbinguni. Amen? Bwana asifiwe. Na ndio unaona akisema wala si kutoka kwetu. Adhama kuu ya uwezo wa Mungu iwe ya Mungu. Adhama, ili adhama kuu ya uwezo iwe kwa Mungu. Amen.
Amen.
Let us learn how to give glory to God. Na wakati ambapo tumetendewa wana wa Bwana, can we not, watu wacheni kuringa. Because we saa ingine sisi wana weakness. 3-4 months ago nilikuwa hivi. Sasa maisha yangu imebadilika, niko hivi. Ai, wewe ushikiki. Unataka tukuone vingine na tukudescribe vingine. Badala ya kusema hata mkiniona mimi hapo nimesimama, mimi hata sijuangi nimefika hapa namna gani. Mimi najua ni Mungu. Amen. Mimi nimepona. Hata sijui hakika vile nilipona, mimi najua ni Mungu. Bwana asifiwe. Tuwe tukimrudishia kile kilicho chake. Hata kama amekupatia chai na mkate ambao ulikuwa hauna, ukianza kuwa pande hii nyingine unachaguanga kile unakula because you're sawa. Usije tukajiinua. Hebu tumrudishie utukufu. Because that is what is waiting for from us. Na wakati tutaelewa kuwa tukimrudishia kile kilicho chake, utukufu wake, utukufu wake, utaanza kuona maisha yako ikibadilika. He will take you from glory to glory to glory. Amen. Atakutoa kwa hii utukufu, atakupeleka kwa ingine na atakupeleka kwa ingine. Lakini ukishaketi usikie, mimi niko poa sasa, nimefika, ole wako. Bwana asifiwe. The excellency of the power may be of God and not of us. Bwana asifiwe. Hata mtu akikwambia, siku hizi uko smart, ni Jehovah. I've got nothing to do with it. Bwana asifiwe. Ni Mungu. Mimi hata ukiniona sijielewangi, mimi najua tu ni Jehova Mungu. Amen. Mimi hata sijui hapa nimefika ni namna gani. Kama alikufungua, ambianga watu alikufungua. Na usitake kujulikana hapo shida mkikopesana na mtu. Ati ewe unasema mimi najua ni God. Sijui kitu kingine. Wewe kuliendaje? Mimi najua ni God. Sijui jambo lingine. Amen. Some of us even sleeping was a problem. Siku hizi unalala mpaka asubuhi. Na huwezi taka mtu ajue, huwezi taka mtu ajue ulikuwa ulali. Tukikuona unataka tukuone vile umekaa. Hebu tumrudishie shukrani. Ambia watu mimi sijui life yangu haki ni God. Amen. Na mtu akitaka kujua anakuja kukuuliza swali finally. Kama Mungu hataki ajue hata kuuliza. Na yule atakuja kumwambia mkubali Yesu. Vile amenitendea mimi sikuelezi ni vipi, but I know it is him. Because it's got nothing to do with the human being. Praise the name of the Lord. Namba 8 inasema nini?
Nĩ kũhatĩkwo tũhatĩkagwo na mbarĩ ciothe, no tũtihingĩrĩrio. Tũrigagwo nĩ ũrĩa tũgwĩka, no ti nginya tũmetha. Tũthitangagwo, no tũtitiganĩirio. Kũrũndwo nĩ tũrũndagwo, no tũtininwo biũ. Tũtũire hingo ciothe tũtigaga mĩĩrĩ-inĩ itũ ũhoro wa kũũragwo kwa Jesũ. Sorry. Tũtũire hingo ciothe tũtitikaga mĩĩrĩ-inĩ itũ ũhoro wa kũũragwo kwa Jesũ, nĩgetha muoyo wa Jesũ o naguo wonekage o mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ.
Bwana asifiwe. Soma brother.
Pande zote twadhikika, bali hatusongwi. Twaona shaka, bali hatukati tamaa.
Bwana asifiwe. Ni kweli Paul alipitia hayo yote. Bwana asifiwe. Anasema lakini pande zote Dhihika, troubled, chokozwa, kudhihakiwa, kuchekelewa. Sio ndio inafanyika kwa Wakristo kwanza sana. Na wengi tukifanywa hivyo we go back. Tunajipata tumetoka katika Mungu, tunakaa na dunia, hatusongwi. Anasema what? On every side, yet not distressed. Ni wangapi hatukui distressed? Some of us ukiambiwa hivyo mara mbili tatu nne umekwisha. Kwisha, hata kwenda kanisa uendi. Hata kuongea Mungu husemi. But anasema twaona shaka bali hatukati tamaa. Bwana asifiwe. So mwana wa Bwana, tusikate tamaa. Hata kama unaenjoy, hata kama unachekelewa, hata kama unadhihakiwa, hata waseme nini ama wakwambie nini, usikate tamaa. Simama imara. Bwana asifiwe. Anasema umesoma mpaka wapi? Soma 7.
8.
8, 9.
Twaudhiwa bali hatuachwi, twatupwa chini bali hatuangamizwi.
Tazama. Twaudhiwa bali hatuachwi. We are not forsaken. So hata kama wakuudhi namna gani, Baba hakuachi. Let us understand this. Yeye yuko pamoja na wewe. Amen. Hakuna siku amekuacha na hakuna siku atakuacha. Praise the name of the Lord. Hakuna siku amekuacha na hakuna siku atakuacha. Are we together? Hello? Bwana asifiwe. Hakuna siku amekuacha na hakuna siku atakuacha. Praise the name of the Lord. So hata kama you're troubled on every side, yet not you had better not be distressed. Persecuted, lakini anasema not forsaken. Hakuna. Wewe ndio uona ni kama uko upweke, ni kama hayuko. Bwana asifiwe. But he's with you. Yesu mwenyewe akasema, I will not leave you nor forsake you. Paul wakiwa ndani ya jela hawakuwa na Yesu. Hawakuwa na Yesu. Bwana asifiwe. Peter akiwa ndani hakuwa na Yesu. Si already alikuwa persecuted na yuko ndani. Kina Paul walikuwa ndani. Wewe unaonanga kumekuwa kuzito, unaona kama umewachwa. Na yeye hawa wako hapo ndani, wewe hata hujafungiwa ndani. Hujatupwa ndani. Na unaona umewachwa. Na yeye alikienda aliwaambia, I will not leave, I'll never leave nor forsake you. I will be with you always. Sivyo ndio alisema? Ndikamutiga kana ndimutika, Kikuyu usemaje? Eh? Ndikamutiga kana Yesu pale akienda akiwaambia sitajawacha. I will never leave you nor forsake you. Ngakorwo na inyuĩ mahinda mothe nginya mwisho wa thabarĩ. Amen. Bwana asifiwe. So kule walikuwa ndani, hawakufikiria ndani, walijua kunaye ambaye hajaondoka, because hili jambo ambalo tunaambiwa limefichwa, zimefichwa, lakini bado limewekwa katika hii mili. Tusipokubali na tusiposhika hili jambo ambalo liko ndani yetu, then sisi tutaelewa mambo na umwili. Amen. Tutaelewa na kufahamu na umwili. Lakini tukikubali kufahamu na kuelewa na kiroho na hekima ya kiroho, hata kama unapitia jambo gani ama uko katika condition gani, you will always know hajaenda. Amen. You will always know yuko na wewe. Na ndio uliona hata wale walianza kukua, ni kusifu, walianza kusifu. Why? Because Paul alielewa hakuna hajaenda. Amen. Ndio anasema hii mili, we are troubled on every side. Hii mili ndio anaongea kuhusu hii mili. Iko katika hii mili ambayo ni mili midhaifu ya udongo. But hili jambo ameliweka ndani yetu, tusijifikirie ni sisi. Na hili jambo ambalo ameliweka ndani yetu, wacheni nasi tuelewe ni jambo ambalo ni la dhamana, na ameliweka hivyo kwa hii mili ndio tusijisifu, maana ni jambo kubwa na ni ya Mungu peke yake. Amen. Hili jambo ni nzito na ni ya Mungu. Na kwa sababu ni nzito na ni ya Mungu, ameweka ndani ya mwili wa udongo.
Giza kuto kuniacha, yeye ndiye amekubalisha niingie pale pafinyu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Because Yesu ameniambia niwe nikiomba nini? Mapenzi yako na itimie. Bwana asifiwe. So hata kama niko katika ufinyu dakika hii, mimi niko katika mapenzi ya nani? Yake. So hapa najua hajaniacha. Haleluya. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo anasema nini? Pande zote twadhihakiwa mbali hatusongwi. Twaona shaka mbali hatukati tamaa. Twaudhiwa mbali hatuachwi. Twatupwa chini, umesoma hapo. Mbali hatuangamizwi. Amen. Bwana asifiwe. Usiache hapo ndani paguzwe. Haleluya. Wacha kuangalia dunia ama kile kinaendelea around you. Ukubalishe hapa ndani paguzwe. Amen. Mwambie mwenzako usikubalishe hapo ndani paguzwe. Because hapo ndio yeye yupo. Na hapo ndiye ameweka utukufu wake katika hii miili ya udhaifu. So udhaifu wa huu mwili usiwache uinuke juu ya utukufu ulio ndani yako. Ni ũraigua? Tiga kũreka ũhũthũ wa mwĩrĩ ũyũ wa tĩri, ũhũthũ ũcio wa mwĩrĩ witũ na mĩĩrĩ ũrĩa iguaga, ũtuĩke nĩguo ũkĩra igũrũ wa kĩrĩa gĩkĩrĩtwo thĩinĩ waku nĩ Mwathani. Halo? Na ũcio nĩguo thĩna ũrĩa twĩ naguo, tondũ ũhũthũ ũrĩa wa mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũkĩraga, ũkahumbĩra kĩrĩa gĩkĩrĩtwo thĩinĩ waku nĩ Mwathani. No wona warega, ndũrĩ hingo ũgahotwo. Amen. Ukikataa na ukikaa ukikumbuka, hai, hajaniacha. Asante Yesu, tunaenda hii safari huko pamoja na mimi, ninakushukuru. Hii umeona ndio nipitie Baba, ninakushukuru. Unajua niko na nguvu ya kupenya hapa mahali. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Atĩ angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio, na gũtũũra muoyo gwakwa nĩ maciaro, irio andũ aingĩ kiuga Mwathani arogocwo, gũtũũra wa Mwathani Jesũ.
Kiuga Mwathani arogocwo gũtũũra wega-inĩ wa Mwathani Jesũ.
Amen. Ĩni hau regera ho. Doesn't matter what you're going through, because hii mili ni dhaifu. Haleluya. Twaudhiwa mbali hatuachwi, twatupwa chini bali hatuangamizwi. Namba 10 ukasoma.
Tũtũire hingo ciothe tũtitikaga mĩĩrĩ-inĩ itũ ũhoro wa kũũragwo kwa Jesũ, nĩgetha muoyo wa Jesũ o naguo wonekanage o mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ.
Soma Kiswahili.
Siku zote twachukua katika mwili kuuawa kwake Yesu.
Siku zote twachukua katika mwili kuuawa kwake nani?
Yesu. Ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu.
Are we doing it? Siku zote. Always bearing about in the body the dying of the Lord Jesus, that the life also of Jesus might be made manifest in our body. Tuwafanya hivi. Unajua saa ingine naweza muona, saa ingine neno unaweza enda iwe nikaa inakuwa deeper zaidi, inapotea. Bwana asifiwe. Twaino rĩngĩ, angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio, na gũtũũra muoyo gwakwa nĩ maciaro, irio ndũingĩ kiuga Mwathani arogocwo, gũtũũra wega-inĩ wa Mwathani.
Na gũtũũra muoyo gwakwa nĩ maciaro, ndirĩ ũndũ ingĩkiuga Mwathani arogocwo, gũtũũra wega-inĩ wa Mwathani Jesũ.
Bwana asifiwe. Haleluya. Mwili siku zote twachukua katika mili kuuawa kwake Yesu. Uzito Yesu alipitia, magumu Yesu alipitia, twaendelea tukichukua. Though sisi hatutapitia kama yale alipitia, lakini akatuambia hivi, beba msalaba wako. Lakini akasema msalaba wetu sio mzito kama wake, sio? Is light. Hallelujah. So that kunaye Navyo. Kunaye mambo huku na huku utapatana naye. So jukumu yako ni kuruka. Mengine huwa sio rahisi kuruka, maana kuna wengine wanakuambia hata adui huyo huyo umpende na umfanyie mema. Si jambo rahisi, lakini unajua huo ni msalaba. Ni chungu ukifanyia mtu ambaye amekufanyia mambo mabaya, haki ukimfanyia vizuri iko na mwarerua. Lakini ameniambia hiyo ni msalaba nitabeba. Amen. Bwana asifiwe. Lakini sitamfanyia mema alafu nikae hapo, ninamfanyia mema na uge. Tondu ningĩ wahota gũtonya hau agwĩke kĩũndũ hau. Nĩ na ũgĩ, si ndio? Ukiondokaga. Lakini unajua the moment you do that, moyo wako unaanza kuwa na amani. Unaanza kuwa na furaha. Unaweza kutembea hii safari kwa amani. Bwana asifiwe. Haleluya. So wana wa Bwana, wacheni tubadilishe. Tuelewe ya kwamba kuna jambo ambalo iko ndani yetu ambalo sisi ndio tumekataza ionekane, jambo ambalo sio ya kawaida. Lakini kwa ajili ya udhaifu wa sisi kama wanadamu tumekuwa ni kama sisi ni pingamizi. Tusiangalie hayo. Na ndio unaona Paul akianza pale na kusema, Bwana asifiwe. Ndio tunaona Paul akianza pale, tulianzia pale 5 akisema, kwa maana hatujihubiri wenyewe bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa ni watumishi wenu kwa ajili ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa kuwa Mungu alisema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa moyoni mwetu. Atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu, nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu, nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu. Amen. Nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu. So tuombe Mungu aweze kutupa hiyo jambo ndani yetu iwe ya kuwa established vile inafaa iwe. Bwana asifiwe. Hiyo nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu ndani yetu, ndani ya hii mili ambaye amesema ni ya udongo, iwe ya kuonekana. Because tukikubalisha, then tutakuwa tukisema na kusimama mbele ya watu hakika bila kuogopa, na utakuwa nayo jambo ama jawabu ama answer ya swali lolote mtu atakayeweza kukuuliza. Haleluya. Bwana asifiwe. Isifike hiyo, isiwe kutaendelea na kuwa hiyo jambo inanisumbua, and I keep on saying. Imekuwa ni kana kwamba Ukristo umekuwa dhihaka. Umekuwa dhihaka mpaka mtu anakaa na anacheka na atatoa joke. Bwana asifiwe. Na atatoa joke. Kuna dini zingine huchezi na wao, hata ujoke watakupiga na watakuua. Because wanapigania Mungu wao. Kile wameamini wameishika. Amen. Lakini Mkristo ule ambaye hakika tunaambiwa amewekwa lile jambo, ule ambaye amewekwa hiyo nuru ndani yake katika mwili mdhaifu ili yeye ajulikane, ameshindwa na kusimama vema ili yeye ajulikane. Bwana asifiwe. Ili yeye aogopewe, ili yeye atukuzwe, ili yeye ainuliwe. We are so with what we think we know, not what he wants us to know, not what he released upon us. Lakini kile sisi tunafikiria kinatakiwa kiwe. Wana wa Victory, naomba Mungu na akatubadilishe sote, tuanze kujua na kuelewa ni nini hiki amekiweka ndani yetu, ni nini hiki Paul anasema, because amesema it's got nothing to do with him. Amen. Nakumbuka as much as anasema it's got nothing to do with him, miujiza za ajabu zilikuwa zinatendeka kupitia yeye, mpaka wengine wanataka kumpigia, kumuinua na kumuita Mungu. Amen. But children of God, si tufungue mind yetu ya kiroho na huko ndani tumwambie Baba, mwaga hiyo nuru ndani yetu, tuwe true Amen. Kwani tukawa na victory ngima yote. Imagine hapa our ambassadors, mnataka kuniambia ulimwengu hautabadilika? With all of you here. Bwana asifiwe. Hebu imagine ile tu mtaa unaishi wewe sasa, ukishaanza kukua hiyo nuru, hapo tu kwa hiyo mtaa kutakuwa na ugonjwa tena? Kutakuwa na maskini hapo tena? Kutakuwa na mtu wako na kilio tena? Bwana asifiwe. Because utaenda umepeleka ule mwangaza na hapo patakuwa na kubadilika. Haleluya. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. I don't think kile Baba aliachilia juu yetu, kile Yesu alifanya pale msalabani, tumekishika kweli. Naomba Bwana hakika kuwe na mwanzo mpya ndani yetu. This is my prayer. It is burning in my heart. Baruke rema zote. Mali Bwana. It is burning in my heart for a new dawn, a new beginning in us. Tufunguke macho ya kiroho. Tuanze kuwa mwangaza, tuwe mwangaza kweli. Everywhere we go. Mahali una shida kazini. Si kwa wale mnaenda nao kanisa. You know the problem is we try and show off to each other. Mimi sasa naona sasa mimi na mimi nitakutunga ta for what? Inakusaidia na nini? Already huyo ako katika ufalme. Jesu augire arĩa na ite na aini me thĩiniĩ, tigana na aya na ite na aini me kiugo-inĩ. Amen. Hallelujah. Na arĩ korwo nĩ njiguĩte wena kamwe warĩirie na kũu gakahonoka. Aya me kiugo-inĩ. Ona watinda ũkĩonania kũrĩ o gũtirĩ handũ ũrandĩkĩrwo igũrũ max. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kile ameweka ndani yako anataka king'ae huko nje. Hola shandaraboka yanta. 99 wako ndani ya zizi. Hao already they are home. Bwana asifiwe. Huko nje ndio kuko na njaa. Huko nje ndio kuko na kilio. There are so many people who do not know the truth. And it's hallelujah. Ni kweli. So let us wake up and get out of that sleep. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Because thus says the Lord. Na hiyo neno tumesikia ni hallelujah. Wacheni tuamke tutoke katika usingizi wa kiroho. We walk now in the spirit. Hii mili ni midhaifu, lakini na huo udhaifu aliweka utukufu wake ndani ili sisi tusijiinue, na ikionekana ndani yangu tutajua kuna Mungu. Nĩ tondũ hata ule nilizaliwa kwake, hata wale nilizaliwa nao, wakiona Mungu akitenda watajua haya, hata huyo hakuwa hiyo akigrow, hatukuona mambo kama haya. So there must be something here. Bwana asifiwe. Hallelujah. So let us change, children of God. Tutembee na Bwana, tufungue mioyo yetu, tuache atende nasi. Ame release, but it's not about you. It's about him. Na if it's about him, he will fulfill it. Amen. Tusilie, tusiogope, tusitazame kando na kando, tusimameni imara. Aitwe Mungu ndani ya maisha yetu. Praise the name of the Lord. Sina Bwana na wabariki. Naendelea na kuwatendea leo na.